Kuna machache naomba Mheshimiwa mbunge kwa unyenyekevu mkubwa. Hawa wananchi wamesema watakuchagua, lakini kuna machache tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Tuna barabara ambayo imekuwa sumbufu pia, barabara ya Juhudi. Watu wa Juhudi wako wapi hapa jamani? Mheshimiwa mbunge amesema tunamuomba barabara hiyo, lakini nilimsikia sehemu alisema kwamba atapambania juu chini ipatikane. Nadhani atakuja kulisema hilo. CCM oye! Lakini Mheshimiwa mbunge, tuna barabara nyingine inatusumbua sana, inaitwa ya Mwandemange hapa. Mheshimiwa mbunge, tunaomba katika kuhangaika kwako katusaidie kuhangaika na hiyo barabara. CCM oye! Wana Ilemi oye!
Tutaeleza sababu kwa nini umchague Zambi nafasi ya udiwani, kwa nini umchague Tulia aliyetulia atakayetuliza Ilemi, na kwa nini umchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo ya Wanailemi. Kwenye miundombinu mtakumbuka, pamoja na kwamba changamoto zilikuwa nyingi, lakini tulipokuja kwenu 2020 mlitukabidhi barabara ya Mapelele kama barabara ya kipaumbele. Imewekwa lami, haijawekwa? Dr. Samia oye! Leo tukisema Dr. Samia mitano tena ni kwa sababu tumeona kazi nzuri, mfano barabara ya Mapelele tunasema tunampa tena ili barabara ya Juhudi ipate lami, barabara ya Mwandemange ipate lami na mtaro wake pia ujengwe, na vivuko alivyovitaja hapa Zambi vijengwe. Dr. Samia oye! Sasa hapa nimetaja barabara ya Mapelele huko Machinjioni kwa sababu ndio ilikuwa kilio kikubwa zaidi kuliko barabara nyingine. Lakini mimi kama mwakilishi wenu nafahamu kwamba tunahitaji hapa barabara ya Juhudi nayo ifanane na Mapelele. Lakini pia nafahamu barabara yetu ya Mwandemange inasubiri lami, lakini pia inasubiri mtaro ili maji yasiende kwenye nyumba za wananchi pale ambapo tunapata mvua. Lakini nafahamu hapa kimetajwa kivuko cha kwa Mng'ongo. Hapa nafahamu tunahitaji vivuko vingine vinavyotuunganisha kati ya kata ya Iganzo na sisi hapa kupitia Lindi. Sasa ndugu zangu wana Ilemi, kama tumeona lami barabara ya Mapelele, leo tukisema hivi mchague Dr. Samia Suluhu Hassan, hii tunayosema mitano tena, ili barabara yetu ya Juhudi pia ipate lami. CCM oye! Na ndio maana tunasema hivi, sisi wana Uyole maneno sijui majungu sijui kitu gani, hatuna nafasi. Sisi Uyole safari hii ni kazi, kazi, kazi. Ukitaka UK, CCM oye! CCM oye! Sasa kwenye miundombinu, kwa nini usiwe na wasiwasi? 2020 tulipoondoa nafasi kwako, tulisema hivi, barabara ya njia nne, ukichagua CCM, ukichagua diwani anayetokana na CCM, na sasa tumemleta Zambi, ukichagua Tulia aliyetulia ili Ilemi itulie, ukichagua Dr. Samia Suluhu Hassan, tuliwaambia, tuliwaahidi, na sasa mmeona ahadi ikitekelezwa. Barabara njia nne inajengwa, haijengwi? Semeni vizuri wana Mapelele, barabara njia nne inajengwa, haijengwi? Ile barabara ndugu zangu ina jumla ya kilomita 218 kutoka Igawa mpaka Tunduma. Lakini sisi wana Mbeya mjini na kwa sasa sisi wana Uyole tuliomba hivi, barabara haiwezi kuanzia Igawa ikawa inakuja hapa jijini jamani. Barabara inaanzia mjini, inaanzia jijini ielekee Igawa, inaanzia mjini ielekee Tunduma. Na ndio maana tunapozungumza nanyi sasa hivi kipande cha barabara kilichoanza kujengwa kati ya hizo 218 ni cha kilomita 29 kutoka Nsalaga mpaka Ifisi. Sasa ndugu zangu, hiki kipande tu cha kilomita 29 zaidi ya bilioni 139 zimeingia hapo. Maana yake ni nini? Wakati ile inajengwa ya njia nne na sisi huku Ilemi tulisema hivi, barabara ya Mapelele lazima ijengwe pamoja na kwamba njia nne zimeshaanza kujengwa kule. CCM Sasa tunasisitiza kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan apewe mitano tena? Kwa sababu kwanza zile kilomita 29 lazima zikamilike. CCM oyee! Mtu anayefahamu hizo kilomita ni ngapi ni Tulia, alimpelekea Dr. Samia na Dr. Samia ametoa pesa. Kwanza lazima tumchague. Lakini sasa hapa Ilemi sasa hivi kwa sababu ya Mapelele imeisha, tunacho kipaumbele kingine, si ndio? Barabara ya Juhudi tunataka lami. Sasa tunamchagua Dr. Samia anayeielewa lugha yetu wana Ilemi. CCM wana Ilemi tunaelewana. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, maana nimeambiwa pamoja na mambo mengine yote na kipaumbele chetu cha barabara ya Juhudi, lakini tunahitaji pia mtaro ambao inabidi ujengwe mkubwa kwenye barabara yetu ya Mwambe Mange. Na hilo nalo msiwe na wasiwasi. CCM oyee!
Sisi Watanzania tumekuwa tukijisifia kwa kiasi kikubwa kwa nchi yetu kuwa nchi tulivu, nchi yenye amani, nchi yenye mshikamano, nchi ya wananchi wanaopendana. Sifa hii imejengwa chini ya misingi iliyowekwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kama mnavyofahamu, uongozi wa nchi na vyombo vya nchi, nikimaanisha serikali, bunge na mahakama, vyombo hivi ndivyo vinavyosaidia kutafsiri utawala bora na kuifanya nchi iwe tulivu na inayotawalika. Sasa watu wakisikia bunge, wengine wanafikiri ni kazi ya kawaida kawaida tu. Kuongoza bunge, watu wengine wanafikiri ni kazi nyepesi, lakini bunge lina kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kutunga sheria za nchi. Huwezi kumkabidhi mtu usiyemwamini kwenda kutunga sheria ambazo zitaongoza taifa lenu. Kazi ya pili ni kupitisha bajeti. Pesa zote zinazotumika kutengeneza mabarabara, kutengeneza mashule, kutengeneza hospitali, kuleta umeme, kuleta maji, zinapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linasimamiwa na Dr. Tulia Ackson. Lakini kazi nyingine kubwa ni kuisimamia hiyo serikali. Baada ya kuipa fedha ili itekeleze shughuli za maendeleo, tunaihoji, hiki kitu mbona hakijafanyika, hiki mbona kimechelewa, chini ya uongozi wa Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo nataka niwaambieni, mimi nimekuja hapa kuwashukuru kwa niaba ya wabunge wenzangu ambao tumeongozwa na Dr. Tulia. Tungependa wote tuje hapa kuwashukuru, mlituletea mtu mwema, kiongozi mwenye uwezo mkubwa katika masuala ya uongozi, na ameongoza bunge na bunge limekuwa tulivu na limeweza kusimamia serikali vizuri. Lakini lingine nataka niwaambieni Watanzania, sisi tumeifungua dunia maeneo mbalimbali kuwaeleza kwamba wanawake wanaweza. Maana kwenye nafasi ya rais yupo Dr. Samia Suluhu Hassan, mama aliyefanya kazi kubwa za uongozi wa taifa letu, mama aliyefanikisha mambo yaliyowashinda wengine, mama ambaye amepewa tuzo nyingi kimataifa kutokana na kazi yake ya muda mfupi. Kwa hiyo sisi tumeieleza dunia kwamba wanawake wanaweza, muwaamini, wanafanya kazi vizuri. Na waombeni na wasihi kina baba, kina mama, vijana, hakuna habari ya kwenda kwanza kufanya shughuli gani, nitaenda kupiga kura baadaye. Nenda asubuhi, chukua karatasi ya kura ya rais, tiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukimaliza hapo, karatasi ya mbunge, tiki kwa Dr. Tulia Ackson. Karatasi ya diwani, Kwa mgombea wetu wa CCM. Nchi hii sasa imekuwa ni nchi ya mfano katika Afrika. Watu wanakuja kujifunza Tanzania namna ya kujenga taifa lenye umoja, namna ya kuleta maendeleo kwa watu. Hatuna sababu ya kubabaika.